Naam, karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo wikendi. Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, kumekuwa na taarifa tangu asubuhi tukifuatilia kwa ukaribu sana mikutano inayoendelea katika makao makuu ya naibu wa rais nyumbani kwake pale Karen, na hivi sasa tunakuletea taarifa hizo kwa kina. Ni kwamba naibu wa rais William Ruto anatarajiwa kumtangaza mgombea mwenza katika nafasi ya urais. Duru zaarifu kuwa mmoja kati ya mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki ndiye ambaye atakayeteuliwa. Mazungumzo yamekuwa yakiendelea tangu asubuhi ili kupata mwafaka katika kasri la naibu wa rais mtaa wa Karen. Mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui bila shaka amekuwa katika maeneo hayo akifuatilia taarifa hizo kwa ukaribu, na sasa basi tunawasiliana naye kwa njia ya mubashara katika nje ya makao hayo. Nadhani Jeff unanipata vyema kabisa hivi sasa, labda kunaendelea nini hasa kuhusiana na kutangazwa kwa huyu mgombea mwenza, na iwapo mikutano kama bado inaendelea, kuna taarifa zozote ambazo umeweza kuzipokea jioni hii?
Na Manzu wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo, ila pia subra huvuta heri. Bado tunasubiri katika makao makuu ya naibu rais hapa Karen, na tunatarajia kwamba wakati wote kutoka sasa naibu rais William Ruto atangaza mgombea mwenza kati ya wawili hao. Mmoja ni mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na mwingine ni seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki. Kufikia mwendo wa asubuhi, wawili hao walikuwa wamewasilishwa ama majina ya wawili hao yalikuwa yamewasilishwa kwa naibu rais William Ruto ili mmoja aweze kuteuliwa kuchukua nafasi hiyo. Lakini kuarifu ni kwamba tangu mida ya saa 3 asubuhi tumekuwa tukisubiri hapa. Awali walikuwa wametuarifu kwamba mwendo wa saa 4 asubuhi watatangaza rasmi, lakini kumekuwa na hali ya sintofahamu, manake kumekuwa na kufanya mazungumzo kati ya wabunge kutoka jimbo la Mlima